Kitu.
Eh.
Hakuna hata mmoja aliyemuona.
We bwana.
Ah, wizi wa sasa hivi wa ajabu sana.
Wenyewe wanasema kama kijatokea kitu.
Alafu huyu mbona kama hayupo? Sheikh Ibra vipi?
Da.
Mbona hama hama, mara unakuwepo, mara unaondoka, unawaza nini?
Zanguni. Mimi mwenzenu mnavyoniona hapa na kitu kinanisumbua sana kichwani yani.
Eh.
Afu kitu kile nikiwaza yani nafikiria nifanyeje. Unajua wakati mwingine huwa nakaa nawaza nataka nimrudie Mola wangu.
Au
Yaani kikija ile wazo lakini nawaza niliyoyafanya.
eh.
She, yani na sasa hivi Mungu kweli atanipokea? Kwa sababu nimefanya machafu shehe wangu. Yaani nimefanya mabaya. Yaani mengine nikiwasimulia hapa naweza mkakimbia mkaniacha peke yangu.
Kwani shehe umeua?
Oh.
Unaweza kuua kwa huyu bwana?
Labda useme jingine.
Huyu bwana. Ndio maana mimi nilikuwa namsikiza kwa makini kwamba
Ah, sikiliza, lakini sawa, sawa. Yote hayo tusikate tamaa kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu.
na
Kama kapata kweli wazo hilo, basi tuelewe yote yanawezekana. Wala hakuna haja kwanza.
Shehe nimefanya mazito.
Wewe sikiza nayokuambia mimi. Wewe twanga mali kufa kwaja. Madude yale kama kawaida masebene, maneno sebene.
Ngoja, ngoja. Unamwona Sheikh Yusuf? Sheikh Yusuf njoo mara moja. Samani njoo kidogo tuna shida na wewe. Ngoja Sheikh aje. Nafikiri yule ana elimu kubwa.
Wewe twanga mali. She nini bwana? She kitu gani? Twanga mali kufa kwaja wewe.
Acha bwana nawe, acha bwana.
Si mbona sasa mambo hayo
Oho, alaikum
Wa
unakuja
salam wa rahmatullahi wa
alayka salam wa rahmatullah.
Vipi hali bwana?
barakatuh. Vipi hali?
Hali zenu bwana?
Kheri kheri.
Heri alhamdulillah.
Ipi habari?
Heri.
Tunashukuru Allah. Shehe bwana, bwana umefika.
Ndiyo, ndiyo. Naam.
Bana hapa mimi nilikuwa nina jambo. Hao wenzangu walikuwa wananishauri, lakini sasa bado hatujapata mwafaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Baba nimekuwa nikikaa nasikia moyo wangu unataka umrejee Mwenyezi Mungu. Na kutokana na mambo niliyoyafanya, Sheikh ni mazito. Nifanya mazito kweli kweli. Hakuna dhambi ambayo mimi sijaifanya. Sasa nikiwaza kumrudia Mola wangu nawaza atanipokea kweli? Sasa huyu ananiambia bwana bora uendelee nayo tu.
Twanga mali kufa kwaja.
Unasikia?
Hayo masaa unaweza unatarajia kufa?
Na huyu hapa ananiambia naweza nikaacha nikasamehewa. Sasa ndo hapa bado nataradad, yani nafsi shehe yangu, yani hapa niko vibaya. Kila wakati sina ninachokiwaza zaidi ya hichi.
Mimi nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nafikiri pia litakuwa ni busara kwako, lakini kadhalika kwa huyu ndugu yangu kama atatuliza akili vizuri, na hata kwa ndugu yangu pale.
Sawa sawa.
Sikiliza maneno haya ya busara.
Naam.
Idha kunta taghdhu fi dhunubi jalidan wa takhafu fi yawmi almi'adi wa'idan falaqad ataka min almuhaymin afuhu wa afada alayka min ni'amin mazidan la tayasanna min lutfi rabbika fi alhasha fi batni ummika madghatan wa walidan law shaa rabbuka an tasla jahannama khalidan ma kana alhama qalbaka tauhida. Sikiliza vizuri maneno haya ya busara, naamini yatakufaa, yatamfaa huyu bwana na huyu bwana pia, yatawafaeni nyote katika maisha yenu. In kunta taghdhu fi dhunubi jalidan, ikiwa kama utashinda na kulala katika madhambi ya aina kadha wa kadha, tena madhambi mazito mazito ambayo yanautetemesha moyo wako, lakini watakhafu fi yaumi almiadi waidan, ikafikia siku moja ukajihisi huzuni kwa kufanya yale maasi na madhambi, nafsi yako ikawa inakusuta kwa kufanya yale maasi na madhambi, ukawa una hofu ipo siku Allah tabaraka wa taala atakuchukua katika ardhi hii, nafsi yako ikawa inapata shida. Sasa sikiliza, falaqad ataka min almuhaimin afuhu, ufahamu ya kwamba umekwisha kukujia msamaha kutoka kwake Allah, msamaha tayari umekujia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa afadha alaika min ni'amin mazida, lakini kadhalika vile vile Mwenyezi Mungu atakuletea neema nyingi kabisa katika moyo wako, iwapo utaona maasi unayoyafanya unayachukia, huyapendi, imefikia mahala unajisikia vibaya pale unapofanya maasi, fahamu Mwenyezi Mungu ametia neema ya hali ya juu katika moyo wako.
Alhamdulillah.
Lakini kama hilo halitoshi, nikwambie la tayasanna min lutfi rabbika fil hasha fi batni ummika madaghatan wa walida, usije ukakata tamaa ndugu yangu kutokana na msamaha na upole wa Allah tabaraka wa taala. Usikate tamaa labda kwa ukubwa wa madhambi uliyofanya. Fahamu upole wa Allah na msamaha wa Allah tabaraka wa taala, usiukatie tamaa hata siku moja. Kwa nini? Fi batni ummika madaghatan wa walidan, Allah tabaraka wa taala amekupa neema zake ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, hali ya kuwa hujui chochote na bila ya kumuomba. Vipi sasa kama utamuomba msamaha, atashindwa kukusamehe kweli? Lau shaa rabbuka an tasla jahannama khalidan ma kana alhama qalbaka tauhida. Kama Allah tabaraka wa taala angetaka wewe uingie katika moto mkali wa jahannam milele kabisa bila kutoka, ma kana alhama qalbaka tauhida, basi asingeweka katika moyo wako ingawa chembe kidogo ya tauhidi katika moyo wako. Ukijiona mpaka unafikiria kwamba maasi nimefanya, Basi tena sitaki tena kufanya maasi haya. Ukijiona katika hali ya namna hii, fahamu Mwenyezi Mungu ameweka chembe ya tauhidi katika moyo wako. Kwa hiyo muombe msamaha Allah, Allah yu tayari katika hali ya kukusamehe.
Inshallah.
Hakuna shaka katika hilo Sheikh Laib.
Nitapokelewa.
Na vile vile shehe,
Inshallah.
Alhamdulillah.
Naam.
kuna watu ambao wamezama kabisa kindakindaki kwenye maovu na hawana hata chembe ya imani kusema kwamba wakumbuke kurudi kumcha Mwenyezi Mungu.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Lakini huyu bwana kapata hiyo neema.
Naam.
Mwenyezi Mungu atakusamehe shehe.
Sahihi kabisa.
Inshallah.
Basi mashekhe, mimi niwaacheni.
Shukran sana Sheikh.
Inshallah Sheikh,
Inshallah.
Shukran sana.
Assalamu alaikum wa
shukrani sana. Wa salam.
Asante sana.
rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Inshallah.